Akawa amechelewa kurudi. Ikabidi nimuulize, wewe ulivyotoka hapa nilivyokutuma mboga umeenda wapi? Kaniambia mimi nilikuwa nasubiria mboga. Nikamwambia kama ulikuwa unasubiria mboga, kwa nini usije uje ufanye mambo mengine, so unajua hali yangu. Akaniambia eh. Nikamwambia wewe, huu ni uzembe lakini wa kucheza njiani mpaka saa hizi. Babake akabidi aanze kumuuliza ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa nasubiria mboga. Ulikuwa unasubiria mboga eh? Sasa ndo mpaka saa hizi ukakae? Akamwambia baba tu nilikuwa nasubiria mboga. Namjua mume wangu ana hasira. Ikabidi mimi nifanyaje? Nianze kulia kwanza, mimi nitangulie, maana yule mtoto anavyopiga kelele, ikabidi mimi nianze kulia. Ikabidi nikapiga na magoti, nikamwambia nikwambie kitu. Nalia. Ikabidi nilie mpaka nikapiga magoti, ndio akawa amefanyaje? Amemwacha yule mtoto. Alivyomwacha nikamwambia mbu endelea kwanza mimi na mambo yako. Ndo akarudi huku sasa kufanyaje? Kupika mboga. Yule mtoto akawa amejilaza pale. Alivyolala nikamwambia hembu amka. Akaamka. Nikamwambia hebu nenda kamnunulia hata dawa, maana utakuwa ulivyomchapa, nenda kamnunulia dawa angalau atulize hata maumivu. Akaniambia sawa. Akatoka hapa akaenda dukani. Alivyorudi akawa amempa, akampa na maji, akasema ngojeni nilale hapa. Alivyolala akatoka nje. Alivyotoka nje ndio tulikuwa tunakula na majirani zangu hapo ugali. Akatoka akaanza kutapika hapo nje. Mara kidogo nikatoka nje, nikamwambia wewe, hebu njoo uone mtoto anatapika huku. Ilikuwa ni mida sasa ya saa 3. Na njoo muone huku. Alivyotoka nje kweli akamkuta anatapika. Akamwambia kumbe kazi yako unakula ndio unakuja unaleta jeuri. Nikamwambia hebu achana na hizo biashara. Akawa ameingia ndani. Alivyoingia ndani akarudi tena mtoto akamwambia hebu chukua maji haya hapo, nenda kafanyaje? Nenda kaoge. Akachukua maji akaenda kuoga. Alivyoenda kuoga akarudi. Alivyorudi akalala. Alivyolala ndio akawa ananiambia najisikia vibaya. Nikamwambia unajisikiaje? Akaniambia najisikia tu vibaya. Hebu niambie unajisikiaje? Akaniambia mama, nipe tu dawa. Nikamwambia sijali, umeshapewa dawa, sasa ni dawa gani tena nakupa? Akaniambia mama, najisikia tu vibaya. Nikamwambia hebu lala hapa. Alivyolala kweli akawa amepitiwa na usingizi. Mida ya kwenye saa 5 hivi ndo hali imefanyaje? Imebadilika. Babake alikuwa tayari ameshapitiwa na usingizi. Maana mimi bado nahangaika na huyu mtoto mdogo. Nikamwambia wewe, hebu amka. Akaniambia na wewe shida ni nini? Nikamwambia kawaida yako, hebu amka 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 amka. Ikabidi nimlazimisha sasa. Nikamwambia mtoto amezidiwa, hebu fanya mchakato, angalia ni nini unakifanya uondoke hapa. Akaniambia sawa. Bado hatujaangalia vizuri, mtoto akawa amezidiwa zaidi. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia hapa nilipo sielewi, hebu angalia cha kufanya wewe. Hajaangalia vizuri, bado anajizungusha tayari. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Ikabidi tu tena ndio hivyo, na mimi presha zangu nikakata kwanza moto. Kuja kuzinduka na mimi tena muda umeshaenda. Hangaika na mimi, hangaika na huyu mtoto analia. Imefika kwenye saa 8 hivi ndio nikamfuata Joyce. Yaani kutoka hapo mpaka pale nimejitahidi sana kutembea. Nimeomba tu Mungu nifike pale mlangoni kwa yule dada, na amenikuta nimekaa chini. We nani? Nikamwambia usiniambie we nani, fungua mlango. Imebidi tu nitumie ubabe, yule dada ndo akafungua mlango. Alivyofungua mlango, una shida gani? Sikumwambia chochote zaidi ya kumwambia miguu na mikono.
Kifanya ni kunipaka mafuta tu ya baraka. Basi akaniambia kwanza kaa. Nilivyokaa ndio akaniambia, nikamwambia nataka socks. Alivyonivalisha socks nikamwambia kitu. Hebu nenda kwanza kule ndani. Kuna nini? Nikamwambia nenda kule ndani, nenda kamwangalia Barama kule ndani. Ndio akaja. Alivyokuja naye ndo alivyolikuta hilo, na wifi tayari ameshafika na mdogo wangu tayari ameshafika. Ndio akamchukua akampeleka hospitali.
Sasa hiyo baba yuko
Baba yupo, alikuwepo.
Babake pia alikuwa anampigia huyu mtoto. Baada ya kumpigia mtoto, mtoto akawa anasema anaomba msaada. Baada ya kuomba msaada, mimi nikawa nimekuja. Mimi baada ya kuja hapa, baada ya kufika hapa, wakati akiwa anampiga mtoto. Unaona? Mimi ndio nilikuja kutoa msaada hapo ndani.
Alikuwa anampiga kutumia nini?
Kwa kuwa wapigia atumia mikono na fimbo pia na kumnyonga. Mi baada ya kufika hapa ndio akawa amemwacha, akawa amemburuzia ndani kwa chumbani. Lakini iliomba ushirikiano kwa watu, hakuna mtu aliyonipa ushirikiano. Mama Bombo akawa anapiga mawe na akawa anapiga nyumba na mawe.
Nyumbani na nani?
Mama Bombo ni shemeji yangu ambaye yuko hapo nyuma, jirani yetu. Si kwa sababu ya kumwokoa mtoto, mtoto alikuwa akipiga kelele, jamani naombeni msaada, jamani naombeni msaada. Ndio mimi niliposikia hivyo na mimi ndio nikaja huku. Baada ya kuja huku ndio akawa amemburuzia huko chumbani. Basi baada ya kumwacha mimi nikatoka zangu nikaenda nyumbani.
Kwa hiyo alifia humo.
Alifia hapo ndani.
Sasa kupeleka hospitali
Ilikuwa ni viegezo tu yani ya kupoteza ushahidi. Natoa wito kwa wazazi ili waache kupiga watoto namna hiyo, na sio tabia nzuri. Na pia nachoomba majirani wa hapa pia nao wao wanaangalia pia wanatoa ushirikiano na wengine ili wasije mtu mwingine akaja akarudia kitendo hichi, sio kizuri.
Imenigusa sana maana jana yenyewe nilikuwa naye, amerudi shule, anapendaga kunitania. Akaja karudi akaenda zake ndani, katoka akaenda huko nje ya geti, mimi na mimi nikatoka nikaondoka, nikawa nimerudi zangu jioni.
baada ya hapo
Baada ya hapo jioni nikamwona yuko na mamake bafuni. Nikamwambia kulikoni, mbona uko leo na mtoto uko bafuni, shida ni nini? Mamake akaniambia hamna shida, ni mambo tu ya kawaida. Basi mimi nikafunga mlango wangu nikalala. Ilipofika saa 8 usiku, saa 8:10 nikaja kuamshwa. Huyo mama nikamkuta kalala pale nje mlangoni kwangu. Nikaamka nikamuingiza ndani. Akaniambia kole nakauka. Nikamwambia shida ni nini mnapigana saa hizi? Akaniambia kuna makubwa yametokea huko ndani. Nikampa maji nikamaliza, nikamvalisha soksi, nikamweka hapo kwenye sofa. Mimi nikatoka nikaja huko ndani kwake sasa. Ndio kuja nikaja nikamkuta huyo binti babake amempakatia hapo kwenye mapaja. Nikamwambia hebu tuiteni gari tumpelekeni hospitali. Ndo shangazi yake akawa amekuja na gari na bajaji. Ndo tukampakiza tukampeleka hospitali. Tulipofika hospitali madaktari wakampima, wakamaliza wakatuambia tumpeleke mochwari Mount Meru. Basi ndo tukarudi.
mkarudi naye.
Shangazi yake akasema sisi ni Waislamu, kwa hiyo inatakiwa tuende tukafanye majadiliano jinsi ya kuhifadhi mwili. Nikamwambia sawa, haya tukarudi nyumbani.
Kwa kinachoonekana wakati ukimkuta amempakatia tayari alikuwa amesha.
Alishakufa, hata tulivyomchukua hapa nyumbani alikuwa ameshakufa.
Mimi nimetoka kwenye shughuli zangu, nanielewa, jioni saa 1. Sasa huyo huyo nakuja nasikia mtoto analia. Mimi kama mzazi nikasemaje, mbona mtoto kalia muda? Nikatoka kuja kuangalia hapo. Lakini nimesikia mtoto anasema jamani, naomba msaada. Nikatoka nikaangalia, nikamchungulia kwa dirishani. Kwenye kioo namuona yule kaka amemnyongea mtoto chini. Alipokuwa amemnyongea chini nikamwambia kaka, mwache huyo mtoto, mtoto ameshakuomba msamaha. Huyu kaka nikaona amezidi, nikazunguka kwa nyuma nikampiga mawe, ukizunguka kule utaona mawe. Nikasema hata labda majirani wako watatoka wajua waje tusaidiane kumwamua huyu mtoto. Hakuna jirani hata wa huku ndani aliyochomoka, ndio kitu cha ajabu hicho nikiona. Na mawe nimetupa mengi. Baadaye nikachukia kabisa mtoto alivyozidi kusema msaada msaada. Kuja nakuta amekimbia mingile kwenye kile chumba cha kule. Chumbani namchungulia sasa, wakaja watoto wa kakaangu. Wakasema tuingie na ili dirisha ni nikaambia mtakuja kudaiwa. Kidogo atatokea shemeji yangu, nikamwambia shemeji yangu, nenda ita sungusungu waje wamsaidie mtoto, mtoto amepigwa muda mrefu.
Mimi pa kupika jana nimepika saa 5 sijui saa 6. Shemeji yangu naye ndo katoka. Sasa mimi nikawa ni imani imeniingia labda atamsaidia mtoto. Kumbe sijui huyu baba aliendelea kumpiga mtoto, mimi sikuelewa, maana mimi nimeenda kupika. Lakini nilimkanya nikamwambia mtoto apigwe kwa ndo amfundishe mtoto. Sasa ingine mtoto ndo rafiki yako, kaa naye karibu, uongee naye. Ana makosa mueleweshe, atakujirekebisha. Lakini kitu nimeshangaa mke wake sijui sio mtoto wake. Yule mwanamke amesimama hivi. Mtoto anaomba msaada, baba kaleta nyundo. Ndio kitu mimi nilishangaa sana, kaleta nyundo ile, mtoto anamwambia baba nisamee, nimekukosea, nisamee. Kwa hilo la leo sasa sikuelewa kisa gani wanachogombea na mtoto. Baba leo unataka kuniua kabisa, akamwambia leo nakuua. Nyundo ndo alomuumiza nayo, sio kitu kingine. Ushauri wangu wazazi wa muombe Mungu sana ili pepo la kuua lipungue. Wajifunze kwenda kanisani na misikitini, kwa sababu hili ni pepo na mabangi yao wanavuta na mapombe. Huwezi kumpiga mtoto na nyundo. Wazazi wawe na hasira, wasiwe na hasira za namna, wapunguze hasira zao. Mtoto wako ndo rafiki yako na ndo ndugu yako. Lakini sasa kama utamgeuza mtoto unampiga na nyundo, ni mtoto gani unampiga na nyundo? Unamfundisha kitu gani? Au unamjengaje yule mtoto?
Kwa kumbe wakati akipiga alikuwa amefunga mlango ule.
Mlango uko wazi, nakwambia nimeona kama nilikuwa na nani ningepiga, ningekuwa na simu kubwa ningempiga picha. Namwangalia kabisa kwenye kioo anapofanya vitendo vyake na alivyomnyongea yule mtoto chini, mimi namwangalia. Huyu mama yake kitu nimeshangaa kwamba sio mzazi, mimi huwezi kumpiga mtoto wangu hivyo. Amesimama hivi, mtoto anambia mama msaada njoo basi, nyundo imeletwa sasa. Ndio hatua za mwisho za mtoto. Kaleta nyundo, sio kitu kingine, ni nyundo ndo alommaliza. Na naona mpiga huko. Ukisema ile fimbo iliyoshikwa hivi kwamba ile fimbo inaweza kumpiga mtoto ikamuua, hapana. Ni ya nyundo ndo alommaliza nayo. Mimi namchungulia kwa dirishani namuona. Nikamwambia huyu au nipasue hichi kioo kabisa, ananiambia aacha. Lakini kwa malengo yangu nipasue kile kioo kabisa ni ili akasirike atoke anifuate sasa mimi. Ikashindikana. Lakini nilikuwa nataka nikipasue.
Sasa ndio milango yote majirani mlishindwa kuamka jamani.
Ndio hivyo jirani niliompata ni huyu, na yeye ni kama balozi wa mtaani, nikamwambia ita sungusungu wa mkanye huyu nani huyu kijana. Basi sijui alichukua watu wa gani, mimi sikuelewa. Amemnyongea chini na kuambia sio fimbo zilikuwa zinaendelea, walikuwa wamenyongana kama mtu na mke wake. Nikamwambia ni mke wako. Unamnyonga ni mke wako, mnyonge mke wako huyo hapo. Nikawa namtukana kwa kule dirishani. Lakini kamnyongea mtoto chini, ndio kitu mimi nilichoona. Sasa sijui pale chini alikuwa anakamata koromeo, mimi sielewi.
Unajua nyewe mnasilika kuona kitu na mnanyamaza. Alafu hii tabia imeanza kujitokeza tu miaka za hii ya hapa karibuni. Hawa mama zangu hawa, miaka ya zamani haiwezi tokea tukio mtu mnanyamaza kimya kana kwamba tukio lalotokea sio ni tukio la aina gani.
Watu wapate ushirikiano baba.
Miaka ya zamani tukio lilikuwa linatokea, utaona watu wanatoa ushirikiano na ushirikiano ule unasababisha kuepusha madhara zaidi. Ukikuta mtu anapiga mke wake, watu walikuwa wakipiga kelele majirani, na ule mtu anapata msaada. Ikitokea mwizi usiku, watu wakipiga kelele majirani wanatoka. Lakini siku hizi jamii imebadilika sana. Mtoto anapigwa hapa, anapiga kelele ya kuomba msaada, kweli majirani wamekaa kimya, eh? Paka anatoka jirani huko nyuma anaanza kupiga mawe, kupiga mawe, lakini majirani wako hapa, eh? Mnaangalia mtoto anapigwa paka anauawa. Hivi jana nyie majirani mngetoka mkaonyesha ushirikiano, mtoto wake angekuwa amepoteza maisha, eh? Eti mtoto huyo angepoteza maisha? Kitendo cha nyie kunyamaza kusema kwamba yule ni mtoto wake, hakuna mtoto wa mtu mmoja, mtoto ni wa watu wote, eh? Leo majonzi haya sio kwake tu, majonzi haya paka kwenu. Lakini nyie mngeweza kutoka usiku ule na kutoa ushirikiano, mtoto yule leo angekuwa mzima. Jamani, hebu kweni makini, kweni na ushirikiano. Mnapoona swala lote la uhalifu, toeni ushirikiano, msisubiri paka viongozi wafike, msisubiri paka jeshi la polisi lifike. Wanasema jirani yako ndo ndugu yako wa karibu. Hakikisha jirani yako unapoona na matatizo, jitokeze kumsaidia. Eh? Ukisikiliza mama pale anakuambia alikuwa anamuomba yule baba amwache mtoto, paka anapiga na magoti, lakini amekosa nguvu ya majirani ya ushirikiano. Hebu naomba tuwe na utu jamani.
Alikuwa ametoka shule, alivyotoka shule ndo nanili akaja akawa amekula kamaliza, ndo akawa ameenda kwa anti. Baba ndo akatoka kazini, akaniuliza dada yuko wapi, nikamwambia sijui.
Ndo akaniambia kamuite kule kwa anti kamwangalie. Ndo nikaenda nikamuita, ndo akaniambia je, ngoja nikachukue mboga. Ndo akawa ameenda kwenda kuchukua mboga, ndo akarudi, ndo akawa ameingia ndani. Afu ndo akawa amenanili baka amefunga mlango, sisi tukawa tumeenda kwa mapolini na dogo zangu. Nikamaliza ndo nikawa nimerudi, baka ananiambia kanunue mboga, akanunue mafuta ya mboga na viungo, aje aunge mboga. Ndo nikawa nimeenda, ndo akawa ametoka huo muda kwa kula, akawa ametoka dada nje, akawa amekaa hapa, anaambiwa aje ale, akawa anasema hajisikii kula. Ndo akatoka nje, ndo akaanza kutapika. Alivyoanza kutapika kamaliza, akaingia ndani akakaa, akaambia kaoge, ndo akaenda kuoga, akarudi, akaenda kulala. Ndo hapo hivi na mimi nikawa zangu nimeenda kulala. Ndo sijui mimi nikopo sijui ni saa ngapi, nikopo zangu nimeamka, ndo nikasikia amekufa.
Kwanza kabisa nilipata taarifa mida alfajiri, nilipigiwa simu na polisi jamii anaitwa Idrisa, akanieleza kwamba kuna tukio limetokea mtaa wa Matejoe, jirani kabisa na kanisa la kwa Rogers, kwamba kuna mzazi amempiga mtoto wake mwenye umri wa miaka 13 mpaka amemuua. Na polisi jamii yule aliniambia kwamba alifanikiwa kufika eneo hili baada ya kupata taarifa kwa wananchi, na baada ya kufika alifanikiwa kummiliki mzazi yule, kumweka chini ya ulinzi ili asije akatoroka. Basi naye ndo akatoa taarifa katika jeshi la polisi, wakaja wakamchukua mzazi pamoja na huyo mtoto ambaye amefariki. Na ndipo ilipofika asubuhi na nikamhoji mama ambaye ni mama mlezi wa binti huyo. Kwa maelezo yake wanasema yeye ni mama mlezi, huyo mtoto aliooa ni mtoto wa huyo baba, na maelezo aliotoa ni kwamba mtoto huyo alikuwa ameagizwa kwenda kuchukua mboga akawa amechelewa. Basi katika mahojiano hapa na pale ndipo mzazi yule alipoanza kumbonda mtoto huyo, kumpiga, na kwa maelezo ya mama anasema alikuwa akimpiga na fimbo ya ule mwamvuli ule, ile fimbo katikati ya mwamvuli alikuwa akimtandika nao. Lakini pia ikuishia hapo, majirani pia, baadhi ya jirani mmoja ambaye ndo alionyesha ushirikiano ikiwa pamoja na kurusha mawe juu ya bati na kuleta vurugu za hapa na pale ili basi wananchi wao majirani waweze kuamka na kutoa msaada. Anasema kwamba pia mtoto yule alimuona mzazi yule akiwa anampiga na nyundo, na mtoto yule akaa akiwa anaongea anasema kweli baba leo unaniua. Kwa hiyo hivi vitendo ni vitendo vya kikatili, na kwa ujumla wananchi tutoe ushirikiano kwa viongozi mbalimbali na majirani, mkemee matukio haya, kwa sababu leo mnasikia huzuni mkubwa, mnapata huzuni, lakini swala hili lingeweza huyu mtoto angeweza kuokoka jana. Majirani wako hapa, mkiangalia wako majirani zaidi ya 10. Mtoto huyo anapiga ukunga hapa, hakuna mtu alotoka hata kusaidia, pamoja na balozi kutoka nyumba ya jirani kule na kufika hapa, lakini bado balozi kufika hapa hakuna jirani hata mmoja alotoka, ambao majirani hao wangetoka na kutoa msaada mapema, na imani mtoto huyu asingefariki. Kumekuwa na matukio ya kikatili mengi, unakuta mtu amekuja huko usiku amelewa, anapiga mke usiku kucha, amenyamaza. Vitendo kama hivyo ni vya kukemea, vya kuhakikisha kwamba haviendelee katika kata yetu ya Sakina.
Kwa majina naitwa Bwana Idrisa, ni kamanda wa polisi jamii kata ya Sakina. Kwenye mida saa 11 nimepigiwa na jirani mwema, akanipa taarifa kwamba kuna bwana kampiga mtoto mpaka amefariki. Nimebahatika kufika eneo la tukio. Nilichokifika, kitu cha kwanza nilianza kummiliki muhusika, nikaita majirani pale, nikaanza kuwahoji, wakaanza kunielezea, wakaniambia kwamba alikuwa anampiga mtoto, walikuwa na kitu kizito, lakini hakupata msaada. Kuna mama jirani alianza kujaribu kurusha mawe hata angalau amweze amwache mtoto, hakuweza kumwacha mtoto. Baada ya hapo nilipiga simu polisi. Polisi walifika, walianza kumhoji mama, kumhoji baba. Baba anapodai maelezo yake anasema kwamba alikuwa anampiga na fimbo ile ya mwamvuli. Lakini ukiangalia mazingira, ukimwangalia marehemu, mtu alikuwa anatapika damu. Sasa nikajiuliza kama ni fimbo ya mwamvuli imchapa kama mtu atapika damu? Jibu ni hapana. Kwa kweli ni tukio ambalo linasikitisha, nimejisikia vibaya sana. Mtoto wa miaka kama 13 yuko darasa la 7. Inasikitisha sana. Kwa kweli serikali iangalie kwa jicho la pili.
Kachukua nini ule mwamvuli, ile waya katikati ya mwamvuli kaichomoa, anampigia mtoto. Piga mtoto, piga mtoto. Mtoto kafikia wakati mpaka sasa kaishaona umauti, anaomba msaada. Jamani baba nisamee, baba unaniua, mama niombe msamaha, mama baba ananiua. Mama katulia tena, unasikia ndo alikuwa anakula.
Yaani tena kazidi huyo anisikii huyo. Yaani huyo mtoto wako mtudu kama nini? Hapo baba unategemea nini? Si baba anazidi kumpiga mtoto. Matokeo yake ni hiyo, baba mara mwisho kaitisha nyundo. Nyundo hatujui kapiga kifua, kapiga kichwa, au alikuwa anagongelea misumari au fundi seremala, hatujui. Sasa sisi tunachokiomba serikali iwe uangalifu tena, yani serikali ichukue sheria na haki za msingi za huyo mtoto, maana mtoto kakatishwa masomo, mtoto ndoto zake zimekufa paka hapo. Saizi mashala mtoto watu saizi tunaenda kumzika bila sababu, kisa mboga ya mchicha. Sasa tunaomba kuanzia majirani ambaye walikuwa wamelala wamekumbatiana, huyo baba mzazi asio aloua mtoto, huyo mama anajiita mama wa kambo, muda wote mtoto anapigwa amekaa. Tunaomba wote wachukuliwe na wa majirani wakasaidia kituo cha polisi. Sisi hatutaki kujua, maana upo kaka, ukiingia hapo bomani hapo si ndio boma, si ndio huwa hatujui. Ukianza kuanzia chumba cha kwanza mpaka chumba, ina maana chumba kilichotokea tukio ni chumba cha mwisho. Hivyo vyumba vingine vyote vilikuwa vina watu. Eti wanasema eti watu walikuwa wako kazini. Haya, wako kazini. Wanaume hawa ndo wanatafuta na ndo wanachelewa kurudi nyumbani. Hawa mama walikuwa wanafanya nini? Kwa hiyo iko hivi, tunaomba sheria ifuate mkondo wake. Huyo mama, majirani wachukuliwe wakasaidia jeshi la polisi. Sisi hili swala limetuuma tena, hasa imenuma mimi kwa sababu mimi ni mama wenye watoto wawili. Ukiniangalia unaona ni binti mdogo, lakini ni mama wenye watoto hawa. Wa kwanza anasoma chekechea, yuko anasoma chekechea na miaka 6. Wa pili ana miaka mwaka na nusu. Upo kaka? Kwa hiyo naomba sheria ifuate mkondo wake. Nimemaliza.
Tukio hili kwa majina naitwa Peter Shemweta, mwenyekiti wa mtaa wa Olmatejiwa A. Okay, niseme tu kwamba taarifa hii rasmi imepatikana asubuhi hii, lakini taarifa hii ilichelewa. Taarifa hii ilichelewa kupatikana, imepatikana asubuhi hii, lakini tukio lilifanyika jana.
Tukio lenyewe likoje sasa?
Tukio ni kwamba kijana mwenye mtoto amepigwa na baba yake hadi kufikia kifo, kwa taarifa tulizozipata baada ya kufika katika eneo la tukio.
Ni mtaa wako, ni tukio la ngapi likijitokeza?
Tukio la mauaji hili ni la kwanza.
Ushauri wako kwa wazazi ni upi?
Ushauri wangu ni kwamba wazazi wapunguze hasira wakati wanaongea na vijana wao, na kwamba hiki ni kitendo cha kikatili. Ni kitendo cha kikatili kwa sababu jamii, taifa, hatuwezi kuvumilia jambo hili, na niseme sasa serikali imechukua mkondo wake.
Kama tukio lilitokea pia usiku, kulikuwa na majirani hapa ambao watu wanasema kelele zilianza kwa ajili ya kumsaidia mtoto lakini hakusaidika.
Ndio.
Unaambia nini sasa majirani? Kwa sababu kama majirani walipuuzia hivi, huenda wangejitokeza mtoto angepona.
Nitoe wito kwa majirani na watu wote kwa ujumla. Tukio linapotokea lolote lile, cha kwanza ni kukimbilia vyombo vya kiserikali ambao kwanza ni mwenyekiti. Lakini jambo hili walilinyamazia na mtoto akapigwa, majirani wapo, hawakuweza kutoa taarifa hadi leo mimi napata asubuhi hii, na ni jambo la jana. Kwa hiyo naomba majirani wawe na roho za huruma wanaposikia jambo linatokea kwa jirani. Mtoto wa jirani ni mtoto wako. Kwa hiyo kwa kweli majirani ninawalaumu kwa herufi kubwa kabisa, kwa sababu wameshindwa kutumia utu wao, walishindwa kutumia utu uzima wao, walishindwa kutumia ujirani wao kufikia kwamba mtoto amepigwa hadi amefariki.
Godi ulizia.